Lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole. Sitasahau, sitasahau alikonitoa Yesu, sitasahau, sitasahau alikonitoa Bwana, sitasahau, sitasahau alikonitoa Yesu, sitasahau, sitasahau alikonitoa Bwana, sitasahau, sitasahau alikonitoa Yesu, sitasahau, sitasahau alikonitoa Bwana. Amen, amen, amen. Ndugu yangu, Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo anatutendea mambo mazuri na matamu na mazito, anatuepushia nayo. Unajua kumaliza wiki nzima huku na afya, unalala, unaamka, unaenda narudia, si kwa nguvu zako Bwana, ni Yesu Kristo ametenda jambo fulani. Kwa hiyo chukua muda wa kumkumbuka Yesu Kristo katika maisha, kumwambia Bwana, nimeiona asubuhi hii kwa uwezo wako na kushukuru. Haya machache tu yatamfurahisha mbinguni ya kwamba umemkumbuka. Amekulinda toka utoto hadi leo, una miaka 20, miaka 10, miaka 30, miaka 60, miaka 50, miaka 70, bado Yesu Kristo anakutendea mambo. Kumbuka ndugu yangu, leo nina somo ambalo tumepata kibali wiki hii kuleta masomo. Ninajua hata next week itakuwa hivyo, kuleta masomo ambayo yataweza kuwaleta watoto wa Mungu karibu na Yesu Kristo. Na leo tunazungumzia juu ya mambo sita, mambo sita usiyoyajua ambayo yako katika kitabu cha Yohana, lakini hivyo tutagusa kitabu cha Matendo kidogo, lakini mambo sita usiyojua katika kitabu cha Yohana tutayalinganisha na kuyaona Yesu Kristo anamaanisha nini haswa. Sasa sikilizeni hapa, tunaanza kusoma vesi ya kitabu cha Yohana sura yake ya 10 na mstari wake wa 8 hadi wa 9. Yohana 10 na mstari wake wa 8 hadi 9 anasema hivi: wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Tuangalie kwanza huyu anayesema hapo ni Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa kweli, mtakatifu wa kweli, Mungu wa matendo maajabu, Mungu wa matendo makuu, ambaye anatuonyesha hali yote ya kwamba kabla yake kulikuwa waliotangulia, lakini ijapokuwa walitangulia Yesu Kristo, haina maana walikuwa na wokovu, haina na maana walikuwa na ujumbe uletao uzima, haina maana wao ni Mungu. Hapana, walitangulia kwa ajili ya vitu viwili. Kwanza ni wevi, ina maana walikuwa waporaji. Pili, wanyang'anyi, ina maana walikuwa mabandia, marobas.
Mwivi, Biblia inasema haji ili aibe na kuua na kuharibu na kuchinja. Tunaangalia mwivi jinsi anavyofanya kazi. Ukisoma hiyo Yohana 10 na mstari wake wa 10 inasema hivi: mwivi yaji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Hiyo ndio yake, najua yake C, yake B, yake A samani. Sasa waliokuwa wametangulia ambao ni wevi walikuja kwa sababu ya kufanya nini? Walikuja kwa sababu ya kuiba, walikuja kwa sababu ya kuchinja, walikuja kwa sababu ya kuharibu, wote waliotangulia. Lakini cha ajabu, na wao walikuwa wanasema mimi ndo yule Masia aliyetabiriwa, mimi ndo yule Yesu aliyetabiriwa. Jambo hilo liko hata sasa la wevi na wanyang'anyi katika huduma ya Yesu Kristo. Huduma zile zote tano, nikimaanisha utume, unabii, uinjilisti, walimu, wachungaji, hizo ndio huduma tano. Hizo huduma tano zote shetani amezikopi na kupesti kwenye upande wa giza, naye anatuma wevi, anatuma wanyang'anyi, anatuma wachinjaji, anatuma wauaji, lakini wote wakitumia kitabu hiki cha Biblia, kitabu hiki cha Biblia. Ijapokuwa shetani anaweza akafanya hayo yote, ijapokuwa shetani anaweza akainua watu na kuwaweka kuwa maarufu, ijapokuwa yeye shetani mwenyewe anaweza akachukua Biblia na kuvaa kanzu nyeupe na kuanza kuhubiri, haitamfanya yeye kuwa Mungu, haitamfanya yeye nani nini kuwa Mungu, bali inamfanya bado shetani kuwa mchunaji, mchinjaji, mwivi, muuaji, mnyang'anyi, ambaye kwa upande wake hakuna uzima, ambaye kwa upande wake hakuna chakula, ambaye kwa upande wake wote walioko upande wa shetani wako uchi. Haleluya, Bwana majeshi, wako uchi. Angalia hapo mstari wake wa nane, wa tisa anatambia hivi: mimi ndimi mlango. Yesu anasema yeye ndiye mlango. Yesu ni nini? Ni mlango. Mlango wa wapi? Yeye ndiye mlango wa mbinguni. Milango mingine yote ambayo tumehesabu, wevi, wanyang'anyi, wauaji, inaleta upotevu katika maisha ya mtu. Lakini kuna mlango mmoja tu. Haleluya, haleluya, Bwana majeshi, haleluya. Kuna mlango mmoja tu, na huu mlango unaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Tutazame mlango, Yesu Kristo muumba wetu amejifunua kwetu ili sisi tupone. Unaona, yeye ndiye mlango. Haleluya. Kristo ndiye mlango ambao uko na uwezo wa kufanya mtu kuingia ndani yake na kuokoka. Sikiliza. Sikiliza, Yesu Kristo ni nini? Ni mlango. Huu mlango huu tutakuja hapa baadaye. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 4 mstari wake wa kwanza anasema hivi: baada ya hayo naliona natazama mlango. Baada ya hayo naliona natazama mlango. Haleluya, haleluya, Yesu ni mwaminifu. Haleluya Jehova. Baada ya hayo naliona natazama mlango. Yohana anasema nini? Yohana anasema mimi ndimi mlango. Haleluya, Haleluya, Bwana majeshi, haleluya. Akasema baada ya hayo naliona mlango ukafunguka mbinguni. Sikiliza haya maneno vizuri. Mlango umefunguka, haujafunguliwa. Ni mlango uliofunguka ambao haujafunguliwa. Mlango mwenyewe umejifungua, automatic door, mlango wa kujifungua mwenyewe ndio Yohana aliuona mbinguni. Na baada ya hayo natazama, mlango ukafunguka wenyewe au kufunguliwa mbinguni huko, ukafunguka mbinguni. Na sauti ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Haleluya, haleluya, Bwana majeshi, haleluya, haleluya, haleluya mtakatifu. Ameona mlango katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wake wa 9 anasema mimi ndimi mlango. Ufunuo sura ya 4 mstari wake wa kwanza, Yohana anasema akaona huo mlango ukafunguka, na huo mlango ukaanza kutoa sauti ya kwamba panda hata huku na mimi nitakuonyesha. Kwa hiyo mlango hapo ni mtu anayeongea, ni Yesu Kristo ambaye Yohana alimuona katika mbingu. Ni kwamba ni yeye ndiye njia ambaye inaonyesha mafunuo kwa watoto wake, Kristo wa Nazareti. Haleluya Bwana, haleluya mtakatifu. Yesu Kristo akaanza kujifungua, ndio maana mlango kufunguka, akaanza kujifungua, akaanza kujiexpress kwa Yohana ya kwamba njoo, akaanza kuongea na Yohana ya kwamba njoo nitakuonyesha mambo. Mlango unaongea na Yohana ya kwamba njoo nitakuonyesha mambo. Sasa huo mlango wa mbinguni unaojifungua wenyewe ambao ni Yesu Kristo ndo anatuambia katika Yohana. Hata kwa Ufunuo amesema na sauti, nikasikia sauti ile ya kwanza. Tuangalie sauti ya kwanza ilikuwaje. Acha kwanza tuangalie sauti ya kwanza ambayo alisikia kwanza. Sauti ya kwanza, sikia Ufunuo sura yake ya kwanza, maana Ufunuo 4 sura 4 mstari wa kwanza anasema kuna sauti ambayo ilinjia, lakini alikuwa alishaisikia hiyo sauti kwanza. Yaani wakati wa Ufunuo tu kuanza alianza kusikia hiyo sauti tena, ikainjia ili yampandishe katika roho, amwonyeshe mambo ambayo yatakayokuwa baadaye. Sasa hiyo sauti tuisikie. Yohana anatuambia nini? Ufunuo sura ya kwanza na mstari wake wa 9 na hadi 10 anasema hivi. Hata tuseme hadi mstari wa 10 na 10 hadi mstari wa 12. Napenda hapa sana. Anasema hivi: mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ehe. Ametuambia sababu kwa nini alikuwa anafungwa katika Patmo ambako ni Uturuki kwa leo kama sidanganyiki. Anasema mstari wake wa 10, nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Siku aliyokutana na Bwana, siku aliyokutana na ule mlango. Nalikuwa katika Bwana nikasikia sauti kuu nyuma yangu, ile sauti aliyosikia kwanza. Haleluya, Yohana. Yesu Kristo ni mwaminifu. Sikiliza haya mafunuo haya. Haya mafundisho hata kujenga kuelewa Biblia. Tokana na achana haya mambo ya theology nini, achana haya yote. Fuata neno hili.
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana na nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Twende Yohana 4. Yohana 4 mstari wako wa kwanza nasema hivi: baada ya hayo naliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena ikisema, panda hata huko, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Kwa hiyo mlango ni Yesu Kristo, njia ya mbinguni eh? Ni Yesu Kristo. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu Kristo hapo ulipo Bwana, shangilia kwa kelele, ruka, peperusha vidani vitenge vyako huko na vitambaa, ukisema Yesu ndiye njia, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye lango, na Roho wa Bwana kushukia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Sikiliza haya mafunuo, mambo sita ambayo hujayajua katika Biblia. Tunarudi Ufunuo 1, Ufunuo 1 mstari wake wa 10. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Tunaishia hapo, tunarudi katika Yohana. Umeelewa mlango ni nani na sauti aliyosikia katika Ufunuo 4, sauti aliyosikia ni ya nani? Ni Yesu Kristo. Ile ule lango ni Yesu Kristo na ile sauti ni ya Yesu Kristo. Akaanza kumwambia mambo mengine baada ya kuanza kuonyeshwa, maana alionyeshwa Ufunuo 2:3, anaonyeshwa juu ya makanisa. Unaona, baada ya makanisa ndio maana anasema baada ya hayo. Acha nisome Ufunuo 4, anasema hivi: baada ya hayo naliona, baada ya kumaliza kuona mambo ya makanisa, naliona mlango ukajifungua na sauti ukajifungua mbinguni, na sauti ili ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami. Unaona eh? Baada ya hayo, ina maana kuna tukio lilitokea likawa lingine linaanzia hapo. Yaani baada ya kuona haya yote makanisa saba na jinsi ukengeufu wa kanisa la Laodikia ambalo la mwisho, nikaona tena mlango umefunguka. Ndio maono inavyokuwa hivyo. Maono, unapokuwa kwenye maono unaweza ukachukua dakika 10 unaonyeshwa hiki, baada ya hapo unakuwa tena katika eneo lingine, baada ya hapo unakuwa tena katika eneo lingine. Maono hayaji tu kuangalia angalia kitu kimoja hivi, ni ujumbe uliokuwa dakika 5 hapa, dakika 10 hapa, dakika 30 unaonyeshwa kitu hiki na hiki. Na ukiangalia maono ya dakika 30 katika ulimwengu wa roho, ina maana hapa kuyaandika hai ni nyingi, ni vingi, ni information ambayo huwezi ukaelezea. Sikiliza sasa, tunarudi katika somo, mambo sita ambayo hujayaona au hujaelewa katika Biblia. Umeanza kuelewa moja hizo, umeanza kuelewa. Naona kwanza nitasema mambo mengi, nasema sita tu, lakini labda ni mengi ambayo tutaiongelea hapa ambayo hujayajua. Tunarudi katika Yohana sura yake ya 10 na mstari wake wa 9 akasema hivi, mimi ni mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Jambo la kwanza la mlango unauhakikishia sisi wokovu. Haleluya! Hey, Yesu Kristo! Haleluya! Hey, Yesu Kristo! Haleluya, mtakatifu Mungu wa maajabu. Haleluya, haleluya! Jambo la kwanza, elewa hili mlango unatuhakikishia ya kwamba ndani yake peke yake ndimo kuna wokovu. Ndani ya nini? Ya mlango peke yake ndimo kuna nini? Kuna wokovu. Ndani ya mlango peke yake ndiko kuna nini? Kuna wokovu ndani ya mlango peke yake.
Sikiliza, acha tuangalie hapa katika kitabu cha Mwanzo tuone wokovu ulipatikana wapi. Tukisoma Mwanzo 6 katika Mwanzo sura ya 6 na mstari wake wa 19, wa 16 anasema hivi: Mungu uifanye safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukautie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Tunataka tuone lango tokea zamani katika Mwanzo. Mwanzo naambiwa uweke mlango katika ubavu, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Ubavu wa nini? Wa safina, ili watu waje waingie kupitia mlango wa ubavuni wa safina wapate wokovu, wasibebwe na gharika. Nimeyafundisha haya katika kipindi ambako tunakihubiri katika kanisa, lakini vizuri tuyagusie hapa. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani halitobolewa eneo gani ya ubavu ili wokovu uonekane wa damu yake, msamaha ya dhambi zetu tusamewe na kuoshwa dhambi, lakini maji yakapatikana ili tupate ubatizo wa maji mengi. Safina hiyo ilikuwa na dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Yesu Kristo naye akaja katika kitabu cha nani? Cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo kuna mambo mengi sasa utayajua. Mathayo 28, ndiyo Mathayo 28 anatuambia nini? Mathayo 28 mstari wako wa 18 anatuambia hivi. Yesu, sitengeneze vizuri hapa bwana. Hapa nakaa vizuri. Yesu nani, mstari wa 19. Tuanze mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19 anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, dari la kwanza ambalo limo ndani ya safina, dari la chini ambalo ni uumbaji unaambatana na uumbaji, ambalo dari la chini liko kwenye udongo linaambatana na uumbaji bwana. Dari la kwanza katika safina linaitwa la chini. Katika hapa dari la kwanza linaitwa kwa jina la Baba, yani Mungu Baba. Na Mwana, dari la pili katika safina linaitwa dari la pili. Katika alipokuja Yesu anaitwa jina la Mwana, yani Mungu Mwana. Na dari la juu nasema dari la juu katika safina linaitwa dari la tatu, ambalo linaitwa kwa sisi leo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sasa swali ni kwako wewe unafundisha miungu mitatu. Katika safina kulikuwa safina ngapi? Katika Biblia ni safina ngapi zilizoelea juu ya bahari ili watu wapate wokovu? Nina imani utanipatia jibu. Ni safina moja, lakini iliyokuwa na dari tatu. Ni wa Yesu wangapi waliokufa msalabani? Waliokuja duniani, ama Mungu niseme ni wa Mungu wangapi? Kwa lugha si hii ndio swali nzuri. Ni wa Mungu wangapi walioumba huu ulimwengu na wanadamu na mbingu na jeshi lote la mbinguni na vyote vilioko mbinguni? Ni wangapi? Usiniambie ni watatu, utakuwa wa shetani siku zote. Ni yule yule mmoja ambaye ni ile ile safina ya kale wakati wa Nuhu, ambaye ni Yesu Kristo, safina yetu wakati wa leo. Hakuna Mungu Mwana, Mungu Baba, Roho Mtakatifu, wote ni mmoja. Hizo zingine zote ni title, ambaye jina lake peke yake ni Yesu Kristo wa Nazareti. Usubutu kusema hivyo ya kwamba kuna miungu watatu wa nne mbinguni. Toa Akili ya kishetani. Ondoa funuo tu. Mwanzo umetuonyesha kwamba ndio hivyo, ni Mungu mmoja, safina ni moja iliyokuja ikapasuliwa katikati kwenye ubavu, ikaokoa Nuhu na wanyama, Nuhu na familia yake na wanyama. Na sisi akaja hiyo hiyo safina kwa fomu ya wanadamu, si ya miti tena, lakini fomu ya mwanadamu, akapasuliwa bavuni ili tuingie ndani yake tupate kuona njia ya kupata wokovu. Ndio maana Yohana, kitabu cha Yohana akasema, Yohana 10:10 akasema 10:9 samani, mtu aingiaye kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Ni nani huyu sasa? Yesu Kristo yule yule ambaye tumemwona katika Ufunuo, ambaye tumemwona katika Yohana hapa, ambaye tumemwona katika Mwanzo. Hakuna wa miungu wawili, watatu, wanne. Ndugu zangu, kama unaabudu miungu miwili, mitatu na nne, unasema uongo mbele ya Yesu Kristo na utakwenda kuzimu. Mbona unajifunga kitambaa kuzimu? Mbona unatoa zaka kuzimu? Unaweza ukatoa ukatolea sadaka zaka, ukatolea shetani zaka. Hiyo haikuanza leo, vilianza hata zamani. Ndio maana katika Agano la Kale Musa, Mungu katika njia, najua mambo ya Walawi, Mungu anamwambia Musa ya kwamba msitoe vizazi vyenu kwa Waamori au Waamori ambao walikuwa wanatoa vizazi, wanatoa makafara kwa mashetani, msishirikiane nao kwa kuwapatia mashetani vizazi vyenu, watoto wenu. Ina maana shetani alianza kutolewa masadaka na ibada tokea zamani. In fact alianza kuabudiwa kabla hajaja kuangusha mwanadamu. Wa mashetani mwenzake na wa malaika wake wa kishetani na mapepo wanampa ibada huku kuzimuni. Na alipokuja akaangusha mwanadamu na mwanadamu akanajisika, akaanza kumtolea ibada. Hata leo unamtolea shetani ibada ukiaminishwa ya kwamba ni Mungu, Mungu wa kwanza, Mungu wa pili, Mungu wa tatu, Mungu wa nne, au wote wamtolea shetani ibada, na utaweza kuingia katika lile lango la mbinguni. Utashangaa miaka 40 ndani ya kanisa, lakini Bwana amekukataa. Utasema, Baba, nilikuwa na juhudi katika kukutumikia kazi, leo unanidharau, leo unaniacha, leo unanikataa. Anasema mbinguni anayekaa pale ni Yesu Kristo peke yake. Ndio maana kuna wimbo wa Kiingereza anasema he died to reign. Ina maana alikufa kwa sababu ya kutawala. Yaani Mungu wetu ni mkuu sana. Mungu wetu ni mkuu sana. Mungu wetu ni mkuu sana. Sikiliza haya maneno, mstari wako wa 10, na tutaona mambo mengine hapa. Mtu akiingia kwangu atapata malisho, ataokoka, atapata mwangaza. Hata kwa tuangalie Matendo ya Mitume sura yake ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema hivi, wala hakuna, hata tuanze kwa mstari wa 11. Yeye ndiye lile jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ule mlango ule Yesu Kristo, ile safina imekuwa sasa tena ni jiwe la pembeni. Haleluya, napenda hapa sana. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Sasa wewe unaabudu jina gani? Mungu Mwana. Unakwenda kwenye maombi, Mungu Mwana, Mungu Mwana. Mungu Mwana amekawe kujibu, wanageuka kwa Mungu Bwana. Mungu Baba, unasemaje? Ninatoka kuongea na Mungu Mwana hapa anakasirika. Niambie wewe Mungu Baba, wewe ni baba yangu. Niambie, labda yule ni mwana na akili ya kitoto, niambie wewe baba. Hey, unaomba hivi. Unasema Mungu Baba anitike, unagusa macho yako, Mungu Baba anaitike. Unasononeka basi. Mimi nitaenda kwa Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, nisaidie. Mungu Roho Mtakatifu, nisaidie. Mungu Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, wewe ni kichaa kisichokuwa na akili katika ya mambo ya kiroho. Kama wewe ni mchungaji, mchungaji kichaa.
Kama wewe ni muumini, muumini kichaa. Kama wewe ni muombaji, muombaji kichaa. Kama wewe ni mwimbaji, mwimbaji kichaa. Wote wanaoabudu hivyo ni vichaa mbele ya Yesu Kristo. Hawana akili, ni vipumbavu ambavyo vinakataa jina kuu ambalo walilopewa wanadamu, ni jina la nani? La Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mwingine ambaye ataweza kuokoa, ambaye aliokoa na ataokoa na atazidi kuokoa hata milele, ni Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo. Hilo ndilo jina tulilopewa. Mbona unakasirika? Sikasiriki. Tunahubiri kwa upako na nguvu za yeye aliye juu. Sikiliza, hata tusome andiko ingine. Naona leo Mungu amefungua akili ya maandiko zinakuja kuja kichwani, Tanzania zina. Sasa tuseme hapa. Tukisoma Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, najua sura yake ya 3, chakwa tuangalie Wakolosai 13:17 inasema nini? Oh, samahani, kwa Wakolosai sura ya 4, sura ya 3 mstari wake wa 17 najua. Ni Wakolosai sura ya 3 na mstari wake wa 17 anasema hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa jina la nani? La Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Haina maana huyu Mungu Baba hapo no, ni mtu mwingine. Anatumikisha ile ukuu wa uumbaji. In fact, Mungu kabisa uhalisia wake ni Roho Mtakatifu, na jina la Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Sasa Mungu ni nani? Na Mungu Baba ni nani? Mungu Baba ni title iliyokuja kwetu kwa sababu anajionyesha na kujifunua kwetu ya kwamba yeye ndiye aliyeumba vyote, vinaanzia uhai huko kwake na vyote vilianzia katika uumbaji wake. Kwa ajili yeye ni mwanzilishi wa kila kitu, wa vilivyo hai na visivyokuwa na pumzi ya uhai ndani yake. Anaitwa yeye ni Baba. Mimi hapa mtoto wangu ananiita baba. Unajua kwa nini? Hiyo ni jina, hilo ni jina langu? Hapana. Mimi ni baba kwa sababu nimezaa. That's it. Lakini jina lako ni nani? Joel Eomba. Ha! Imeeleweka, eh? Akasema sasa tunapokuwa tunafanya jambo lolote katika maombi, katika ibada, katika kanisa, tufanye kwa jina la Baba, la Bwana wetu Yesu. Bwana wetu Yesu. Hilo ndio jina. Yaani jina la Yesu Kristo. Huyo ndio Mungu peke yake. Huyo zingine zote ni title. Jehova, El Shaddai, El Shaddai, najua El Shaddai inaonyesha hao wingi wa Mungu alivyo katika kutenda. Mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi utakuja kujikuta unaabudu matitle ambazo hazistahili kuabudiwa wakati wahitaji kumwabudu Yesu Kristo. Sasa tunarudi nyuma Yohana sura yake ya 10, tungali hapo, usisahau tungali hapo katika Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 na mstari wake wa 12, samahani 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Huyo Yesu Kristo anaitwa mchungaji tena. Utasema kwa sababu Yesu Kristo anasema yeye ni mchungaji, si Mungu, ni mchungaji. Hii nyingine title. Anaonyesha jinsi gani anavyolinda watoto wake na kuongoza salama. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake, ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Umwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, mbwa mwitu uwakamata na kuwatawanya. Kwa nini? Kwa sababu yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Tusiende mbali huko. Yesu Kristo anajionyesha hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Mimi ina maana ni yeye, hakuna I.
Hakuna ile we. Ni mimi, hakuna sisi. Anasema yote mimi, mimi, mimi. Mungu ni moja. Lakini acha tusonge mbele katika Yohana sura yake ya 14. Yohana sura yake ya 14 mstari wa 6 tuone. Yohana 14, haleluya Bwana majeshi. Sura yake ya 6, haleluya Bwana majeshi. Haleluya. Inasema hivi, Yesu akamwambia, hata tuanze mstari wa 5. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Tomaso hajui anakokwenda Yesu Kristo. Na Yesu, na sasa kama hajui, anaweza akaijua hiyo njia kivipi? Ikabidi Yesu Kristo ajifunue kwa Tomaso. Mstari wa 6 akasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Ya kwanza hiyo, mimi ndimi njia. Mimi ndimi njia, hiyo na kwanza. Ya pili, na kweli. Ya tatu, na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kuna Mungu mwingine hapa? Kuna Mungu mwingine? Unasema mbona anasema mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi? Ndiyo. Lazima sasa uelewe lugha inayotumiwa na Biblia. Kama anaposema uji kwa Baba kupitia mimi, ina maana anaongelea kupitia ule mwili ambao ule mwili si Mungu. Ule mwili ulitolewa kuwa sadaka ili wokovu uonekane duniani. Kulihitajika kufe mtu aliyekuwa wa karibu, yani ndugu ya wanadamu. Akaja ndugu yetu aitwaye Yesu, yani Yesu mwanadamu, Yesu ule mwili uliozaliwa na Bikira Maria uliokuwa na damu. Mbingu ikasema huyu mtu awe na damu isiyokuwa na ila na waha itakaweza kuondoa dhambi, kwa sababu mwenye dhambi aweza kaondoa mwenye dhambi, mfungwa aweza kafungua aliyefungwa. Havipo katika ulimwengu huu na hata wa kiroho havipo. Kunahitajika mtu aliyekuwa mtakatifu, yaani Yesu mwanadamu Yesu. Biblia nyingine nasema hapa, vipande vingine vya Biblia, haje atoe ile damu. Sasa itakuwaje? Nguvu za Roho Mtakatifu zitaanjilia Maria Bikira, zikaanjilia Bikira Maria na kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ule mwili ukazaliwa. Huo mwili atuongelee kama ni Mungu. Ah, no, no, no. Lakini japokuwa ule mwili atuongelee umezaliwa, haina maana ni Mungu miungu miwili mitatu, unaitwa mwana kwa sababu ni sadaka iliyotolewa na Mungu ili kufanya nini? Ili kuleta wokovu, ile damu imwangike pale msalabani. Sasa ndiyo alipokufa Kristo alifufuka na ule mwili. Mbona ndiyo alifufuka na ule mwili? Hapana. Wakati Yesu Kristo alipokufa, nataka nieleweshe hapa vizuri. Alipokuwa hapa duniani anahubiri, alikuwa na mwili wa kawaida tu ambao hauwezi ukavuka ukuta, hauwezi ukawa everywhere at the same time. Unaelewa? Hauwezi ukaingia ndani ya nyumba bila kugonga, bila kuomba ruhusa. Kwa sababu ilikuwa ni mwili kama wetu wa kawaida. Lakini alipokufa na kufufuka, alibatilika mwili, alifufuka na mwili wa utukufu, ambao katika huo mwili wa utukufu ulikuwa na uwezo na una uwezo hata sasa kuingia hapa na kutoka na kwenda huku na kule, ambao huo mwili hauna damu ndani yake tena. Kwa maana damu na mwili huu, nyama hii, haviwezi vikaingia mbinguni. Hiyo ni la kwanza uelewe. Sasa ukabatilika ukawa mwili wa utukufu ambao una uwezo wa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, na kuingia na kutoka, ni mwili wa ulimwengu wa roho niseme, ambao huu pia huo mwili una uwezo wa kufika mahali na kuda, kama niko hapa, Yesu Kristo anaweza akaja na akasimama hapa bila kugonga, nikastuka alishakuwa hapa na kwanza kuniambia mfano huu hapo ulipo, anaweza akaingia akastuka, hii mtu alishasimama hapa, hii vipi? Nasema nitakutuma, nenda mahali fulani uambie watu unabii na vile. Tena baadaye anapotea hapo, hata hautaona hata anafungua kidirisha, anaona tena apotea hapo hapo. Ndio mwili sasa akafufuka nao. Ndio maana sisi tuliokuwa hai tunapobatizwa, ile hali ya kuzamishwa ndani ya maji na kufufuliwa, tunaonyesha tumekufa na tumefufuka na Yesu Kristo. Ni kama sasa tumefufuka na Yesu Kristo, inahitaji sasa kuwa watu waliokuwa tofauti kama Yesu Kristo aliyobadilika. Yaani mwenendo yetu yao ya kiroho, tutoke katika ulimwengu wa kimwili tunapofufuka kutoka maji ya ubatizo.
Hatuko huko, ni vingine hivyo ambavyo vinahitaji muda, lakini tunaongelea mambo sita ambayo tumeshaongelea sana. Ya, akasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu waji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo, narudia hapa tena, alipokuwa hapa na ule mwili wa utukufu, anaingia hapa, anatokea wanafunzi wake, msifadhaike, kwa nini ni mashaka mioyoni mwenu? Muaminini Mungu, niamini na mimi. Akasema na hivi naenda, lakini baadaye mtaniona, na nitakaponiona furaha yenu hakuna atakayewaondolea. Na akasema naenda, lakini ila ahadi ya Baba yangu itawajia. Haina maana ila ahadi ya Baba yangu ya kwamba huko mbinguni kuna baba mwingine ambaye ataishusha, ni yeye mwenyewe ataishusha yule Roho wake Mtakatifu, yani Mungu kutoka mbingu kuja kukaa duniani ndani ya miili ya watu, akaitwa Roho Mtakatifu kwa kazi ya kuishi ndani ya watu, lakini pia kwa kazi ya kuwa everywhere, kila mahali kwa muda mmoja. Hivi anahubiri hapa, anahubiri mahali pengine pale, anahubiri mahali pengine pale, anahubiri mahali pengine pale, anatabiri mahali pengine pale, anaandika neno, anaandaa, anafanya mtu kwa ndani, ni roho yule yule. Lakini Mungu ni mmoja ambaye jina lake ni nani? Ni Yesu Kristo. Tutaviongelea sana katika kipindi cha kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Hapa naenda haraka haraka kwa sababu muda wangu umeisha na ninapanga kila baada, kabla sijaenda kazini somo, kabla sijaenda kazini somo, na muda wangu umeisha, dakika 9 zimebaki nifungi ibada na ni kipindi hiki, na siwezi nikafunga bila kumalizia, maana nimeenda mbali sana. Basi akatusome Yohana 10 mstari wake wa 27. Hapo Yohana 10 tumeona Yesu Kristo ni njia na kweli na uzima, na mtu hawezi kuingia mbinguni kwa Baba bila kupitia kwa Yesu Kristo. Yeye ni intermediator ambaye yuko katikati ya mwanadamu na Mungu. Acha tusonge mbele tena. Yohana 10 mstari wake wa 27 hadi 20, 29, 28 anasema hivi: kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele. Ni nani amesema? Yesu Kristo. Hakuna mwingine. Nami ninawapa, hakuna sisi tunawapa. Muelewe Biblia vizuri. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayepokonya katika mkono wangu. Mkono wangu. Sasa tunarudi tena katika Yohana 6 ili tumalizie somo letu kama nilivyosema muda umeisha. Yohana 6 sura yake ya 66, 66, yes, 66 hadi 69. Yaani Yohana Jean 6 66 jusqu'à 69 anasema hivi. Yohana 6 mstari wa 66 hadi 69 anasema hivi: kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Kwa nini hao walirudi nyuma? Ndio swali zuri. Walirudi nyuma kwa sababu Yesu anawaambia mle mwili wangu na mnywe damu yangu ili mpate wokovu. Wakasema no, no, ni nani awezaye kunywa damu ya mtu? Ni nani awezaye kula mwili wa mtu? Na wanakaelewa kwa akili ya theology, hawana chochote, hawana Mungu, hawana Mungu ndani yao wala Mungu nje yao. Kwa sababu unaweza ukawa na Roho Mtakatifu ndani, lakini pia unaweza ukawa na Roho Mtakatifu nje. Unaweza ukawa na upako wa Roho Mtakatifu lakini hujawa na Roho Mtakatifu. Unaona, hajaweka, hajaingia ndani yako. Sasa hawakuwa katika hizo zote hatua. Hawana upako, hawana chochote. Wakaanza kuelewa, siwezi nikala mwili wako Bwana, siwezi nikanywa damu yako. Lakini Yesu anaongelea kulimwamini, kupenda neno lake, ya kwamba humo ndani ya maneno yake ndimo mna uzima. Akasema hivi 67, basi Yesu akawaambia tena shara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa hiyo Petro akapata ufunuo, twende kwa nani tena? Kuna Mungu mwingine wa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tutaenda kwa nani? Ni kwako Yesu Kristo peke yako ndiko kuna maneno ya uzima. Wengine wote waliotangulia na wanaojiinua huku nje, Mafarisayo, ni wevi, wanyang'anyi, watu wasiokuwa na lolote. Lakini tumeona ndani yako kuna ukweli wa mbinguni. Wewe ni Mungu, wewe Yesu Kristo ndiyo Mungu wa kuabudiwa, wa kusifiwa, wa kutukuzwa siku zote.
Amani na iwe nanyi watoto wa Mungu, tutazidi kuonana. Kumbuka tunaendesha kipindi hiki cha kuja kwake Yesu Kristo. Mambo kama haya tutayazungumza hapa, hatuna muda sana kama vile kanisa. Kanisa tunaandaa kitu kimoja na kinakaa vizuri sana, lakini hata hapa tumeandaa hiki na nina imani kiko vizuri zaidi. Kwa hiyo kuwa na sisi hapa katika hii studio ya Jumatano yetu, lakini hata kanisani tufuatilie kule, utaona baraka zingine na ambazo hutazisikia hapa, na hapo utasikia baraka zingine na mafunuo mengine ambayo labda utafungua au utasikia kule. Ndio maana unachukua mafunuo ya Yesu ya Roho wa Bwana hapa, unaenda unachukua mafunuo ya Roho wa Bwana kule kanisani, unayachanga yote, unakuwa unaelewa Biblia. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundishwa na Roho Mtakatifu, kufunuliwa hivyo, sio kwenda shule kusoma hiki na kile. Hivyo yote ni kwenda kufulfill maandiko ya nani, masheria ya nchi. Wanahitaji hiki ni sawa, lakini Mungu hujifunua kwa mtu ili mtu amjue, na sio mtu kwenda kujifunza Mungu. Utajifunza shetani, utakutana na shetani. Nakwambia kweli, katika theology ni kwenda kukutana na shetani zaidi sana. Kwa nini nasema hivi? Hata tusiende huko. Nilikuwa nataka nitoe mfano ambao tulikuwa niliuona, lakini katika theology ni kwenda kufunua shetani kushinda Yesu Kristo. Bali elimu ni nzuri, soma elimu yoyote ile. Kama unayo akili ndugu, una uwezo ndugu, na kualika kusoma. Soma, haijalishi muda umepita. Soma hata na miaka 30 hiyo. Soma ukienda kazini, kama unazo nguvu na una hiyo feelings na una hiyo passion na unaona kwamba nitaendeleza kusoma, soma sana. Lakini si kwa soma kwa sababu Mungu, kwa sababu ujifunze kumjua Mungu. Hapana. Basi amani ya Yesu Kristo iwatawale na Mungu awakumbuke siku zote. Baraka zake ziwe nanyi na uwezo wa nguvu zake ziwatawale. Tutaonana siku nyingine. Nina imani nikipata muda kesho, nikipata muda kwa majaliwa ya Mungu, naweza nikarekodi kingine kipindi na alafu tukaendelea endelea hivyo hadi pale ambako itakuwa Mungu ametimisha hii uamsho ambao umo ndani yangu ya kwamba ni ubiri ubiri kwanza. Asante. Kwa hilo lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.